Ni siku nzuri ya kipekee ambayo Mungu ametupa. Ni wakati mzuri ambao Mungu ameuchagua kwa ajili ya maisha yetu. Katika wiki mpya ambayo Mungu anatupa nafasi mpya kusimama mbele zake. Kama wale waliookolewa na yeye, hakika sisi tunalo tumaini kutoka kwake siku zote. Tunaposimama mbele za Bwana asubuhi kumtaka Bwana na nguvu zake, hakika ni ukiri wetu ya kuwa sisi tunamhitaji Bwana. Ninajua siku ya leo kuna watu wengine mnapeleka watoto wenu mashuleni, wanaenda kuanza msimu mpya wa masomo yao. Wengine mnaenda kwenye biashara, wengine mnaenda kazini, na wengine mna mipango mingine mipya ambayo mngetamani kuona wiki hii inaleta matokeo mazuri. Hakika tunapokuwa tumesimama mbele za Bwana, ni wakati wako wa kumweleza Bwana hitaji lako. Ikiwa umepata neema ya kusimama mbele za Bwana leo, simama ueleze juu ya kile anachoweza kukifanya katika maisha yako. Eleza kile anachoweza kubadilisha katika maisha yako. Mwambie Bwana, nimekuja mbele zako asubuhi ya leo. Nimekuja kukuabudu Bwana, kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwenye nguvu. Mwinulie sauti, mwambie, ninajua wewe ndiwe uliye Mungu wangu siku zote, na ukiwa upande wangu hakuna wa kuniangusha. Ninajua wewe ni mlinzi wangu na mlinzi wa wapendwa wangu. Nimejua kwako kuna utoshelevu, na ndiyo maana nimekuja mbele zako asubuhi ya leo. Nimekuja nikiwa tupu, nikiomba unijaze asubuhi ya leo. Nimekuja na udhaifu, nimekuja unitie nguvu Baba yangu. Nimekuja na maswali mengi moyoni, nimekuja kupokea majibu kutoka kwako Bwana. Nimekuja nimekamatwa na adui, nimekuja kwa ajili ya rehema zako kuongea juu yangu. Mwambie Bwana juu ya uponyaji wako. Mwambie Bwana juu ya ukombozi wa kile ambacho adui amekikamata. Mwambie Bwana juu ya ushindi katika majaribu yako. Mwinulie sauti asubuhi ya leo. Mwinulie sauti Bwana. E Bwana, na haya ni maombi yetu. E Bwana, na hizi ni shukrani zetu. E Bwana, na haya ni mahitaji yetu. Tumekuja mbele zako, tumekuja kama tulivyo, tumekuja kwako uliye mwamba, tumekuja kwako uliye Mwokozi, tumekuja kwako uliye msaada, tumekuja kwako Mfalme, tumekukimbilia, tumekuja mbele zako kwa ajili ya watoto wetu wanaokwenda katika msimu wa masomo, kwa ajili ya wapendwa wetu wanaoenda kwenye maeneo ya kazi, kwa ajili ya maisha yetu, juu ya hatua zinazofuata. E Bwana, haya ni maombi yetu katika siku ya leo. Kumbuka rehema zako tena, rehema zako ziongee Bwana. Mwinulie Bwana sauti, mwambie kumbuka rehema juu ya siku ya leo. Kumbuka rehema, rehema zako ziongee, rehema zako ziongee katika hatua inayofuata, rehema zako ziongee katika hatua ninayoiendea siku ya leo. Ninafahamu iko vita, ninajua uko upinzani, ninajua iko nguvu inayoniambia nitashindwa, lakini nimekukimbilia wewe kwa kuwa ninajua kuna msaada tele mbele zako. E Bwana, na haya ni maombi yangu, kama Isaya nabii anavyosema, umeahidi ya kuwa utatuita katika mlima wako mtakatifu. Wakati wa kujibiwa kwa maombi yetu umewadia, wakati wa kukubalika kwa sadaka zetu umewadia. Na haya ni maombi yetu asubuhi ya leo tena, tunapoiendea siku ya leo, tunapoendea majira mapya, tunapoiendea wiki mpya katika mwaka mpya. E Bwana, ni rehema zako tu zinaweza kutufanya imara. Utuhurumie Bwana, tuhurumie katikati ya kazi za adui, katikati ya uovu, katikati ya majanga, katikati ya ajali, katikati ya mifumo ya dunia, katikati ya mifumo ya wabaya. E Bwana, kumbuka rehema, uturehemu Bwana kwa wingi wa fadhili zako. Turehemu kwa sababu sisi ni watoto wako. Tunakuangukia asubuhi ya leo, kabla hatujaenda kufanya lolote. Sisi tunajua wewe ndiwe nguvu zetu, mwamba wa wokovu wetu, wewe Ndiwe nuru yetu katikati ya giza letu, wewe ndiwe maji yetu katikati ya kiu yetu, wewe ndiwe mkombozi wetu katikati ya vita. Bwana, kumbuka rehema tunapoianza siku ya leo, rehema zako ziongee, rehema zako ziongee. Tazama watoto wako kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, kutoka nje ya Tanzania, wameinua mikono yao kukusikiliza na kukutazama wewe kwa ajili ya siku yao ya leo, maana wanatambua katika siku moja Bwana huumba jambo jipya, maana neno lako ni kweli na hakika. Katika kile kitabu cha Mwanzo umeeleza kila siku unavyoumba jambo jipya. Ni kweli tunaweza kuwa hatuna matumaini mbele, ila wewe umejiandaa kutengeneza matumaini mapya kama giza linavyoondoka na kuiacha dunia, kama giza linavyoondoka na kuiacha dunia, ndivyo Bwana tunaomba hata sisi mapambazuko yatokee katika maisha yetu asubuhi ya leo. Yale ambayo yalikuwa yamefichwa, e Bwana, nasi tufungulie mlango huo. Yale ambayo yalikuwa yameondolewa, e Bwana, tukomboe asubuhi ya leo. Tunakuamini wewe na ndio maana tumekukimbilia. Kila mmoja mwinulie sauti, inue sauti, mwambie Bwana, ninakuhitaji katika siku ya leo. Kumbuka rehema zako mfalme, rehema zako ziongee, rehema zako ziongee. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema mfalme wa wafalme, kumbuka rehema Bwana mwenye nguvu, kumbuka rehema Mungu uliye mtakatifu, kumbuka rehema Mungu uliye mkombozi wetu. Rehema zako ziongee. Watoto wetu wanaenda mashuleni, hatujui nini adui ameandaa kule shuleni. Ameandaa walimu wabaya hatujui, ameandaa walinzi wabaya hatujui, ameandaa uchawi hatujui, lakini Bwana tumekuja kwako kwa sababu wewe wajua ile njia waiendeayo, nasi tunakusihi kwa kuwa wafahamu tu peke yako, walinde watoto wetu, linda damu zao, linda fahamu zao, linda hatima zao, linda maisha yao, na maana wewe ndiwe msaada wetu. Hatuna idols za kuzitegemea, hatuna watu wa kuwalinda huko, hatuna chochote cha kuwasaidia. Msaada wetu watoka kwako Bwana, maana wewe ni Mungu mkuu, jeshi lako ni kuu zaidi ya jeshi la adui. Tunakukimbilia kwa ajili ya watoto wetu. Ee Bwana, rehema zako zionge juu yao, wakiwa hawana msaada, kuwa msaada wao, wakiwa hawana wa kuwatetea, watetee wewe, wakiwa hawana wa kuwalinda, walinde wewe, wakiachwa wakumbuke wewe. Ee Bwana, ni maombi yetu kwa ajili ya watoto wanaenda shule za boarding. Tunafahamu dunia imeharibika, shetani anaharibu watoto kwa ushoga, kwa mafundisho potofu, kwa mila za ajabu. Bwana, tunafahamu wewe umesema alindaye nyumba afanya bure, kama wewe hautalinda. Tuna hakika wewe ukiwalinda watoto wetu watakuwa salama, hata tusipozingatia ulinzi wao, tukikuzingatia wewe, wewe unaweza kuwalinda. E Bwana, tunaomba kwa ajili ya ulinzi wa watoto wetu juu ya hila za shetani, wafunike kwa damu yako, wafunike kwa uwepo wako, wasiguswe na hila za shetani. Katikati ya mabaya Bwana uwalinde, katikati ya uovu Bwana uwalinde, kama vile kwa wana wa Israeli walivyopita katikati ya bahari, ila kwa Farao haikuwa hivyo. Ndivyo Bwana ufanye asubuhi ya leo, utulinde na yule mwovu, uwalinde watoto wetu na yule mwovu. Tunakokwenda kazini, watoto wako wanaenda kazini, wameajiliwa kwenye maeneo yao ya kazi. Na haya ni maombi yangu asubuhi ya leo. Haijalishi kuna vita, haijalishi kuna upinzani, haijalishi kuna masimango, haijalishi kuna kudharauliwa. Wengine wamezuiliwa wasiinuliwe, wengine wamekamatwa walipokaa hapo, wengine wamefanywa kuwa dhaifu. E Bwana, na haya ni maombi yangu, hebu hiyo aibu uiondoe wewe. Kumbuka rehema juu ya kazi za watoto wako, pale ulipowapanda watoto wako, rehema zako ziongee Mfalme, rehema zako ziongee Bwana. Kumbuka rehema e Mfalme, kumbuka rehema kazini kwa watoto wako, uwatambulishe kuwa ni watoto wako, uwaimarishe katika dhiki yao, uwaokoe katika maangamizi yao. Na haya ni maombi yangu kwao Bwana, katika jina la Yesu. Wengine wanaenda kwenye biashara, wana maduka yao, wengine makampuni yao. Bwana, kumbuka rehema juu yao, ondoa uharibifu juu yao, ondoa matatizo juu yao, ondoa hasara juu yao. Wanakuamini wewe unaweza fanya haya, ndio maana wamekuja mbele zako. Hawajatumainia akili zao wala Ujuzi wao walionao katika yale wanaoenda kuyafanya siku ya leo, bali wameinua imani yako kwa ajili yako Mfalme Mungu uliye mwaminifu. Okoa kizazi chako, okoa wale uliowaokoa Bwana. Kumbuka rehema zako. Wengine ni wagonjwa, wengine wamekuwepo hospitali kwa muda mrefu. E Bwana, kumbuka rehema. Mfalme wa uzima ni wewe. Unayeongea na yule mama Msamaria, unasema ndani yangu kuna maji yanayobubujika uzima siku zote. E Bwana, maji ya uzima yawafikirie wale wote waliolala vitandani vya magonjwa, walioambiwa wana magonjwa ya kutisha, waliotangaziwa mwisho mbaya, waliotangazia mwisho mbele yao. E Bwana, na haya ni maombi yangu, kumbuka rehema. Wanakuinulia Bwana sauti, wewe uwe msaada wao wakati ambao hawana msaada wa fedha, wakati ambao hawana watu wazuri wa kuwasaidia, wakati ambao madawa ya daktari hawezi kuwasaidia, wakati ambao sayansi haiwezi kuwasaidia. Bwana, kumbuka rehema, maana wale walioshindwa kaa kwa mkono wa mwanadamu, wewe unaweza kuwawezesha kwa mkono wako wenye nguvu. Bwana, kumbuka rehema. Sante Mtakatifu wa Israeli, sante Bwana, sante Mtakatifu, katika jina la Yesu. Hebu nisikilize, tunapoiendea siku ya leo, natamani tuombe juu ya roho za udanganyifu. Kuna nguvu ya kukufanya ushindwe ambayo inakuvuta siku zote katika udhaifu wako. Sikiliza, Ijumaa nilizungumza kitu cha ajabu, nikasema Shetani ametengeneza mfumo wa kujilaani, ametengeneza mfumo wa kujidharau, ametengeneza mfumo wa kujipuuza ambao una nguvu ndani yako kiwango ambacho hata kile unacholipwa kazini unakili wewe mwenyewe kwamba hakitoshi. Sikiliza, unaweza ukawa unaona ni maneno ya kawaida tu, lakini yana nguvu ya kukurudisha nyuma. Pale unaposema huu mshahara haunitoshi, hiki kipato ni kidogo, huwezi kujenga, hiki kipato ni kidogo, huwezi kufanya maendeleo, siwezi kufanya hivi hadi nikope. Sikiliza nikwambie, shetani anainua roho ya udanganyifu ili uendelee kujiona dhaifu na usije kufikiria kusudi la Mungu katika maisha yako. Siku zote huwa nakwambia mshahara ni mtaji wako. Yaani huu ndio unaokufanya uendelee kwenye maisha. Yaani kama una duka la mtaji wa milioni 3, alafu kila mwezi unaongezea 500,000, hili duka haliwezi kufilisika, ila litaendelea kuinuka juu. Kwa hiyo Mungu alikutengenezea maisha ulipokuwa mtoto, akakuwezesha ukasoma, akakupa moyo wa kukubaliana na changamoto zote, ukafika ulipofika, akahakikisha unapata kazi. Mungu nyuma ya mambo, maana alijua leo utaokoka ili aanze kupitisha baraka zake kwenye maisha yako. Adui anakwambia kile ambacho Mungu amekupa hakikutoshi. Mwandishi wa Ayubu sura ya 5 mstari wa 12, Roho Mtakatifu anasema huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isifanye kazi. Sikiliza, huyatangua mashauri ya wadanganyifu, roho ya udanganyifu. Paulo anazungumza sana katika kitabu cha Waefeso, anasema ninawaombea mpate kujua kile Yesu alichokuja kukifanya mioyoni mwenu. Ni kweli mishahara inaweza ikawa inaonekana midogo, lakini sio kwako. Nilikwambia Isaka katika kitabu cha Mwanzo anaambiwa panda mbegu katika nchi ya ukame. Yaani wakati wengine wanaona ukame, Isaka anaambiwa lima. Sikiliza, hautafanikiwa kwa sababu ya wingi wa kipato ulicho nacho.
Na ndiyo maana una mshahara labda unalipwa milioni 1, unalipwa milioni 2. Kuna mfanyakazi mwingine kule analipwa 200,000 na yeye anaishi. Na anaishi maisha ya furaha. Kwa adui huwa anajaribu kumwambia kila mmoja, wewe hufai. Wewe huwezi kufanya chochote. Wewe ni masikini tu. Wewe ni mgonjwa tu. Wewe huwezi kuendelea mbele tu. Wewe ni wa hivi hivi. Na anakupa na mifano. Si unaona baba yako, si unaona mama yako, si unaona dada zako, si unaona kaka zako. Siku ya leo kataa kila udanganyifu wa udhaifu ambao adui ameutangaza juu yako. Inua sauti yako, anza kusambaratisha mipango yote ya siri ambayo ina nia ya kuhakikisha unaanguka. Kila nia ya kuanguka kwako, kila nia ya kupoteza kwako, kila nia inayokusudia itahakikisha unashindwa. Inua sauti mwenyewe sasa, omba. Inua sauti sasa, omba. Kila mpango mwovu, kila mpango wa uharibifu uliowekwa kwenye ufahamu, uliowekwa kwenye maono, uliowekwa kwenye akili, uliowekwa kwenye tumaini, katika jina la Yesu. Kila mpango mwovu ulio na nia ya kuhakikisha ninashindwa, asubuhi ya leo ninausambaratisha katika jina la Yesu. Kila udanganyifu uliowekwa mbele yangu ya kuwa mimi sio chochote, kila udanganyifu uliowekwa mbele yangu kwamba mimi siwezi kufanya kazi, siwezi kujenga, siwezi kufanya biashara, siwezi kuolewa, siwezi kuoa, siwezi kuendelea mbele, katika jina la Yesu. Huo udanganyifu katika ulimwengu wa roho ninauondoa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Inua sauti na uombe. Tangaza, tangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kataa kila roho inayokurudisha nyuma. Kataa kila roho inayokuambia wewe huwezi. Kataa hiyo roho inayokuambia wewe ni dhaifu. Kataa hiyo roho inayokuambia wewe utaishia njiani. Kataa hiyo roho inayokuambia wewe ni mtu dhaifu sana. Kataa hiyo roho inayokuambia wewe hutaendelea mbele. Kataa hiyo roho inayokuambia wewe ni masikini. Kataa hiyo roho inayokuambia wewe utaishi nyumba za kupanga. Kataa hiyo roho inayokuambia huwezi kununua gari. Kataa hiyo roho inayokuambia huwezi kufanya biashara. Kataa kila roho ambayo imekuja ndani yako inakusemesha kama Paulo anavyosema Timotheo, hiyo roho ulionayo hatukupewa na Bwana. Hiyo roho ya uoga hatukupewa na Bwana. Katika jina la Yesu, kila hofu ya kishetani iliyoachiliwa ndani ya wana wa Mungu kuwaonyesha wao ni dhaifu, kuwaonyesha wao hawafai, kuwaonyesha wao hawawezi, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, hiyo roho ninainyamazisha kimya asubuhi ya leo. Hiyo roho naiondolea mbali asubuhi ya leo. Hiyo roho naifutilia mbali katika jina la Yesu. Kila roho inayosema na mwanamke, kila roho inayosema na mwanaume ya kuwa yeye ni dhaifu, ya kuwa yeye hafai, ya kuwa yeye ni mtu dhaifu sana, mshahara wake hauwezi fanya chochote, mshahara wake hauwezi kumpa utajiri. Hiyo roho inayomwambia hii ni fedha ya kura tu, hii ni fedha isiyoweza kukusaidia, bora ungeache tu hata hii kazi. Hii roho inayozungumza juu ya udhaifu, oramakaseketeremando, hiyo roho ya udhaifu nashughulika nayo asubuhi ya leo. Ninatangaza hiyo nia ya uovu iondoke kwenye moyo wa watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Roho ya kujidharau, roho ya kujipuuza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho haijatoka kwa Bwana, hiyo roho haijatoka kwa Bwana, nami naifukuza. Natangaza asubuhi ya leo, achia mioyo ya watoto wa Mungu, achia ufahamu wa watoto wa Mungu, waachie waanze kufanya maendeleo, waachie waweze kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Nini shetani anakusemesha? Nini shetani anakusemesha? Nini udhaifu shetani anakiri juu yako? Anakwambia wewe sio chochote, anakwambia wewe huwezi kuendelea. Nini sauti ya shetani anazungumza juu yako? Inakwambia wewe utakufa tu, inakwambia wewe hutazaa tu, inakwambia wewe ni dhaifu tu, inakwambia wewe hufai tu. Hiyo roho iambia asubuhi ya leo, leo ninakukataa, toka mbele yangu, toka mbele yangu. Pale nilipopandwa na Bwana, Bwana alifahamu ya kuwa panastahili kunipa hatua ya ushindi, kunipa hatua ya ubora katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Wa Nazareti aliye hai, ninatangaza, ninavunja na bomoa kila mfumo wa shetani uliofungwa mbele yangu kutoka kijiji nilichozaliwa. Hiyo roho inayonifuatilia na kuniambia mimi ni masikini kama wale watu, mimi ni dhaifu kama wale watu. Ramaseketeremando, I speak in the name of Jesus. I speak in the name of Jesus. Riko yana mana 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 rakaseketeremana mana mana sheketeremando, ninavunja na bomoa, ninavunja na bomoa kila wazo la kipepo, ninavunja na bomoa kila mtazamo wa kipepo, ninavunja na bomoa kila hila za shetani ambazo zinawakatisha tamaa wana wa Mungu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo njama ya shetani isambaratika juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kila njama inayoshughulika na wewe usije kuinuliwa, ninaisambaratisha katika jina la Yesu. Hiyo njama inayoshughulika na kazi yako inakwambia hapa sio chochote, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Kila njama dhidi ya ndoa yako, wameleta vurugu ili kupitia ndoa yako uweze kupoteza fedha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo njama ya shetani dhidi ya biashara yako ninaisambaratisha asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kila njama iliyowekwa kuhakikisha upandishi cheo ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Inua sauti yako na uombe. Hebu inua sauti, sema kwa jina la Yesu, kila maneno niliyojinenea na kukiri ya kuwa mimi ni dhaifu na kuipuuza eneo ambalo Mungu alinipanda, asubuhi ya leo, hayo maneno yangu ambayo shetani alinipa nijitabirie na yametimia kwenye maisha yangu, ninayafuta asubuhi ya leo. Hebu inua sauti, sema hayo maneno niliyonena ya kwamba kila anachonipa Mungu hakinitoshi kujenga, hakinitoshi kupata maendeleo, haya maneno ninayafuta juu yangu kwa jina la Yesu. Hebu anza kufuta maneno uliyojitabiria, hayo maneno uliyokiri. Shetani alikuambukiza akakwambia kwa kweli kwenye mshahara huwezi kufanya kitu chochote, lakini Mungu alijua hiyo ni hatua nzuri ambayo atakutoa hapo kukupeleka hatua nyingine. Yeye anasema mimi ni Mungu wa utukufu hata utukufu. Rama seketeremando. Hayo maneno tuliyoyajinenea, hayo maneno tuliyojitamkia ya kuwa sio chochote sisi, ya kuwa sio chochote sisi, katika jina la Yesu, maneno hayo ya kinabii tunayafuta juu ya maisha yetu. Futa, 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 futa maneno uliyojitamkia, futa hayo maneno uliyotamkiwa kwamba hapana, hiyo ajira ulionayo itakufanya uwe masikini, utamaliza vibaya kama wengine walivyomaliza. Ni kweli wengine walimaliza vibaya, lakini wewe unaye Mungu aliye hai. Wengine walishindwa, wewe unaye Mungu aliye hai. Hiyo mbegu iliyopandwa haitakiwi kunyauka. Inua sauti na uombe, inua sauti na uombe. Ondoa hayo maneno ya unabii mbaya uliojitamkia. Ondoa huo unabii wa kipepo uliojitamkia. Wewe uliyesema kwa kweli maisha yangu ni magumu. Wewe uliyejisemea mshahara wangu hautoshi. Wewe uliyejisemea hii kazi haifai. Shetani alitaka utabiri mabaya ili Mungu asikuinue kutoka hapo. Yafute hayo maneno, yafute hayo maneno. Hayo maneno yaliyo kumbukumbu kwenye maisha yako yanazuia baraka za Mungu, yanazuia utendaji wa Mungu. Asubuhi ya leo, leo unayafuta, leo unayafuta hayo maneno uliojitamkia, hayo maneno uliokiri hii kwa jina la Yesu. Leo nayafuta hayo maneno yanayopingana na imani, ninayafuta hayo maneno yanayoletwa na hofu, leo ninafuta. Pray. Futa kila neno ulilowahi kujitamkia. Futa kila neno ulilowahi kujitamkia. Hilo neno la udhaifu, hilo neno la kutofaa, hilo neno la mimi siwezi kukaa kwenye ndoa kwa sababu hii, hilo neno lifute asubuhi ya leo. Hilo neno halikutoka kwa Bwana. Paulo anamwambia Timotheo, hatukupewa roho hiyo ya hofu. Ondoa, ondoa, ondoa. Sisi kuna roho tumepewa, roho ya upendo, roho ya nguvu. Ondoa roho ya hofu, ondoa roho ya hofu katika jina la Yesu. Kila maneno yanayokufuatilia, kila maneno yaliyoandikwa juu ya uso wako, kila maneno yaliyoandikwa juu yako yanayozuia baraka za Bwana kukukuta kazini kwako, kukukuta kwenye biashara yako, maneno haya nayafuta asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Futa, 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 futa maneno ya udhaifu uliyojitamkia. Futa, futa katika jina la Yesu. Hebu inua sauti.
Hebu sema kwa jina la Yesu, ninabariki kazi ya mikono yangu. Mahali hapa aliponiweka Mungu ni daraja langu la kwenda hatua inayofuata. Kiri kwa nguvu, sema kwa jina la Yesu, nabariki kazi za mikono yangu, maana mahali hapa ni daraja la Mungu kunipeleka hatua inayofuata. Kupitia hatua niliyopo nitakwenda mbele zaidi, wala sijachelewa, kwa kuwa Bwana yupo pamoja nami, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na sauti yako, hebu sema kwa jina la Yesu, nitaanza na nitaendelea na nitafika kwenye kusudi la Mungu kwa jina la Yesu. Na sauti sema, sawa na neno la Bwana, nitajenga nyumba na nitakaa ndani yake, nami nitatajirika, asema Bwana Mungu wa majeshi. Inua sauti yako, hebu sema, njia yangu imebarikiwa, haitazuiliwa kama njia za wengine zilivyozuiliwa, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mimi nitafaulu mahali wengine wamefeli, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako juu. Ninakubariki hapo kazini kwako, ninakubariki kwenye hiyo biashara yako. Kutoka hapo utauona wokovu wa Bwana, utaiona nguvu ya Bwana ikikupeleka hatua nyingine katika jina la Yesu. Wewe una nguvu, wewe umebarikiwa, wewe umewezeshwa, hivyo hutazuiliwa na chochote kuzifikia ahadi za Mungu katika jina la Yesu. Hiyo mbegu ndogo iliyopandwa, nasema itamea, nayo itazidi kuchanua, nayo italeta matunda katika jina la Yesu. Ninakuombea katika jina la Yesu, kupitia mahali ambapo Mungu amekuweka, pokea ushuhuda, pokea ushuhuda katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hebu nisikilize. Mwandishi wa waraka wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15 anasema hivi: na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Tujue kwamba tunayo maombi tuliyomwomba. Sikiliza, Mungu anatuita katika njia ya kujibiwa haja zetu. Sikiliza, maombi ni nguvu inayoweza kubadilisha maisha yako, maisha yangu, bila kujali nguvu ya giza iko kiwango gani. Maombi huwa hayashindwi. Maombi huwa hayashindwi. Hebu asubuhi ya leo inua sauti, ongea na kila silaha ya adui ambayo imetengenezwa kukudhibiti mwaka 2026. Kila nguvu za giza, kila kafara, kila uharibifu, utangazia asubuhi ya leo, ninakufuta mbele yangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Inua sauti na uombe. Inua sauti na uombe. Kila hila, kila mfumo, kila utaratibu, kila silaha iliyotengenezwa kudhibiti maisha yako mwaka 2026, asubuhi ya leo isambaratike, isambaratike. Hebu omba, hebu omba. Kila ajali iliyotengenezwa na imeandaliwa kwa siku za mwaka huu kukupata, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Huo mpango wa uharibifu batilisha juu yako. Kila kilichopangwa kutokea mwaka 2026, kila mpango wa shetani juu yako mwaka huu, tangaza hakitatimia, hakitafanikiwa. Ikiwa kuna alama yoyote shetani ameiweka ili kudhibiti maisha yangu mwaka huu, katika jina la Yesu, alama hiyo naifuta. Asubuhi ya leo tangaza. Asubuhi ya leo tangaza. Tangaza mpango wa shetani uondoke kwenye maisha yako, uondoke mbele yako, uondoke kwa watoto wako. Kila alichokikusudia kutimia mwaka huu juu yako, ninakisambaratisha, ninakibatilisha katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Huo mpango wa uharibifu juu ya njia yako, juu ya kazi yako, juu ya familia yako, mpango huo ninauondoa. Hebu inua sauti na uombe. Ondoa mipango ya shetani, kila hila kupitia magonjwa, magonjwa yasiyosikia dawa za daktari, ondoa hizo hila. Magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya ini, fibroids, kila aina ya ugonjwa ambao shetani ameuandaa kukupata mwaka huu. Bwana anasema hayo magonjwa aliyokuwa yanawapata wa Misri hayatawapata ninyi. Asema Bwana, mimi ni Mungu nikuponyaye katika jina la Yesu. Kila magonjwa mabaya yaliyokusudiwa kukupata mwaka huu, kutokea mwaka huu, hebu yafute, hebu yafute. Futa magonjwa hayo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila ugonjwa uliowekwa kwenye damu kwa siri, kila ugonjwa uliowekwa kwenye ufahamu kwa siri, unasubiri wakati ufike ukuangamize. Na tangaza asubuhi ya leo, huo ugonjwa upone katika jina la Yesu. Huo ugonjwa wa siri, hiyo nguvu ya mauti ipone katika jina la Yesu, upone katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nakupa maisha ya furaha na amani katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mabaya hayatakupata, magumu hayatakupata katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hebu inua sauti yako. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaibariki siku ya leo, izae faida, izae ubora, izae maendeleo kwenye maisha yangu kuanzia asubuhi hii hata jioni, nikauone ukuu wa Bwana. Yale ambayo hayakutokea miaka mingi kwenye maisha yangu, yale ambayo yalisahaulika, yale ambayo niliyapoteza, na yarejeshe siku ya leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Anza kubariki siku ya leo. Bariki hatua zako, mipango ulionayo kazini kwako leo, anza kubariki, anza kubariki, bariki. Sema na bariki, na ibariki siku ya leo. Ninapokwenda kazini nakutana na watu wazuri, ninapoenda kwenye biashara nakutana na wateja wapya, nakutana na wale walionisahau katika jina la Yesu. Ukumbukwe na Bwana. Inua sauti, inua sauti, ibariki siku ya leo, bariki siku ya leo, bariki hatua zako siku ya leo, zizae matokeo mazuri, zizae faida. Unapoanza wiki, uanze kwa nguvu ya kipekee. Inua sauti yako, tangaza, tangaza, tangaza. Tangaza kuibariki siku ya leo. Tangaza kuibariki siku ya leo. Tangaza kuibariki siku ya leo. Bariki maono yako leo. Bariki mfumo wa maisha yako leo. Bariki kile unachoenda kukifanya leo. Bariki safari yako leo. Sema na bariki siku yangu ya leo. Na bariki siku yangu ya leo. Njia yangu itaongozwa na Bwana. Maono yangu yataongozwa na Bwana. Kazi zangu zitaongozwa na Bwana. Nami nitaona faida badala ya hasara. Nami nitaona ubora badala ya udhaifu. Nami nitaona nguvu badala ya unyongofu. Nami nitaona kuendelea badala ya kuzuiliwa. Nami nitaona habari njema kuliko habari mbaya. Leo ninapata mambo mema. Mambo mema yananipata. Mambo mema yananitokea. Mambo mema yananithibitikia katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Na mikono yako juu. Naiweka wakfu wiki hii kwa Bwana katika jina la Yesu. Kila mpango mbaya wiki hii hautakupata wewe wala wapendwa wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila nguvu za shetani zilizopewa nguvu ya kutekeleza uovu kwenye maisha yako ninazisambaratisha leo na hazitakupata wewe wala wapendwa wako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila vizuizi katika njia yako ya mafanikio wiki hii na viondoa mbele yako katika jina la Yesu. Kila nguvu iliyopewa kazi ya kuua furaha yako wiki hii na iondoa mbele yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila nguvu iliyopewa uweza wa kuiba, kuondoa yale ulionayo, na isambaratisha juu yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila vita iliyoandaliwa kwenye maisha yako wiki hii, utakuwa mshindi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila shida zilizoandaliwa kukupata wiki hii ninazifuta, hazitakupata katika jina la Yesu. Kila njama za kushindwa ninaziondoa mbele yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakuombea, pokea baraka za Bwana unapoianza wiki hii katika jina la Yesu. Pokea udhihirisho wa mafanikio yako uliyoyapambania miaka mingi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Natangaza utukufu wa Mungu ukuzingile wiki hii. Tembea katika uwepo wa Mungu na rehema za Bwana na neema ya Bwana tangu siku ya leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninafungua milango ya fursa mpya. Unapotafuta utapata, unapoendea utakutana na kile ulichokusudia kitokee kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Unapoanza siku ya leo, natangaza siku zako za maumivu zimeisha leo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Siku zako za huzuni zimeisha leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Siku zako za kuombaomba zimeisha leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Siku zako za kulia zimeisha leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Siku zako za kupata shida zimeisha leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Siku zako za kuhangaika zimeisha leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Siku zako za kulalamika zimeisha leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Siku zako za kuwa tasa zimeisha leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Siku zako za uharibifu zimekwisha leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Siku zako za kuharibikiwa zimeisha leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Siku zako za kuchelewa kuolewa zimeisha leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Siku zako za kushindwa katika biashara yako zimekoma leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Siku zako za ushindi zinaanza siku ya leo. Pokea ushindi katika kile utakachokifanya katika jina la Yesu. Unapoanza asubuhi ya leo, achilia sadaka yako kwa Bwana kwa namba ya simu hapo na akaunti ya benki. Usiache kumtolea Mungu sadaka asubuhi. Usiwe dhaifu katika eneo hili, maana unapoachilia sadaka yako asubuhi ya leo unautangaza upendo wako kwa Mungu, na hakuna sadaka ambayo huwa inakamilika pasipo sadaka. Hakuna ibada inakamilika pasipo sadaka. Kwa hiyo ukimuita Mungu asubuhi ya leo na ukashindwa kutoa sadaka, kuna nguvu shetani anakuwa nayo kudhibiti maombi yako, maana anakwambia kile ulichoanza hujakikamilisha. Bwana, haya ni maombi yangu kwa watoto wako asubuhi ya leo, wanaoinua mikono yao kukutolea sadaka. Mfalme, mimi ninawabariki na kuwaongeza kuanzia sasa katika jina la Yesu. Wewe umebarikiwa, umeinuliwa, umefanywa kuwa bora katika jina la Yesu. Morning glory in the name of Jesus.